Siku moja Mafarisayo walimwendea Yesu na swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. Lelele swali, lelile lile swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. E Bwana, ni halali kwa mtu yeyote kumuacha mkewe kwa sababu yeyote ile? Lelele swali, lelile lile swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. Mara kwa mara Biblia huwa inajijibu yenyewe, na Biblia yenyewe inasema kwamba sisi sio wahudumu wa maandiko, bali sisi ni wahudumu wa Agano Jipya. Kwa maana andiko huua, lakini roho inahuisha. Je, wewe ni mhudumu wa maandiko au ni mhudumu wa Agano Jipya? Au wewe ni mwanafunzi wa Musa? Hebu soma Wakorinto wa pili sura ile ya 3, anzia mstari ule wa 4 hadi mstari ule wa 6. Biblia ni hekima ya Mungu yenye ufunuo kwa wale waliojaliwa kuwa na huo ufunuo wa Mungu. Biblia haikuandikwa na askofu yeyote yule au mchungaji yeyote yule. Hata kati ya wale wachungaji maarufu sana au maaskofu maarufu sana unaowafahamu wewe na kuwaheshimu, hakuna hata mmoja aliyeandika Biblia. Hata wale wanaoitwa makardinali, mahashamu, maparoko, hakuna hata mmoja aliyeandika Biblia. Biblia ni kitabu cha vitabu kitakatifu. Imeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye mwenye madaraka ya uamuzi wa mwisho juu ya jambo lolote lile linaloleta utata juu ya maandiko. Biblia ukisoma kimwili itakuacha gizani. Ukisoma kisomi itakusomesha. Ukisoma kiroho itakuhuisha. Hebu soma Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi ule wa 12. Soma tena Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi ule wa 18. Soma tena Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 4 hadi ule wa 6. Unajua, miaka 100 kabla ya Yesu au karne moja kabla ya Yesu zilikuwepo falsafa mbili juu ya habari hii ya kumwacha mke. Falsafa ya kwanza iliongozwa na Hillel. Mwalimu huyu Hillel alitokea Babeli na akahamia Yerusalemu, ambapo alijizolea umaarufu mkubwa mbele ya walimu wa Kiyahudi. Katika mafundisho yake potofu juu ya ndoa, alisema kwamba mume anaweza kumpa talaka mkewe hata kwa kosa lolote lile, liwe dogo au kubwa. Yaani hata kama mkeo hajakufulia soksi za viatu vyako, unaweza ukampa talaka. Mwanafalsafa mwingine ni Shamai. Huyu Shamai hapo mwanzo alikuwa mfuasi wa Hillel, ila baadaye alijitenga na kuanzisha mafundisho ya kwake mwenyewe kuhusu ndoa. Shamai alifundisha kuwa talaka inaweza kutolewa endapo tu mmoja wa wanandoa atakapofanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake, akimaanisha uzinzi. Baadaye alizuka mwalimu wa tatu aliyeitwa Rabi Akiba. Huyu alifundisha kwamba kama utamuona mwanamke mzuri zaidi ya mkeo, unaweza kumpa talaka mkeo ili umchukue yule uliyemuona kuwa ni mzuri zaidi ya mkeo. Huyu alisimamia andiko katika Torati linalosema ikionekana tofauti yeyote isiyopendeza ya mke. Baadaye mwanahistoria mmoja maarufu kwa Wayahudi mwenye asili ya Kirumi aliyejulikana kama Josephus alimpa mkewe talaka kwa sababu hakuipenda tabia yake mbaya ya mezani, au kwa kizungu tabia hiyo inaitwa table manners. Kutokana na mafundisho haya kupata wafuasi wengi, Mafarisayo walimuuliza Yesu swali hilo wiki mbili tu baada ya Josephus kumtaliki mkewe. Majibu ya Yesu kwa Mafarisayo hayakuwa kama yale ya madikteta wa kiroho wanaowajibu wanandoa siku za leo ambao ndoa zao zina matatizo, yani problem. Hakusema mpaka mmoja afe. Yeye alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, akiwa na maana kwamba zipo ndoa zilizounganishwa na Mungu na pia zipo ndoa ambazo hazikuunganishwa na Mungu. Ndoa nyingine ziliunganishwa na madikteta wa kiroho au vibarua wa misheni au manabii wa uongo. Yesu sio dikteta, ila Yesu anatawala na kudhibiti. Yesu ni mwanatheokrasia, sio mwanasiasa wa kiroho. Na Huenda alimuunga mkono Shamai katika falsafa yake yenye mwelekeo wa theokrasia.
Siku moja Mafarisayo walimwendea Yesu na swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. Lelele swali, lelile lile swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. E Bwana, ni halali kwa mtu yeyote kumuacha mkewe kwa sababu yeyote ile? Lelele swali, lelile lile swali la kimtego, wakitaka mnasa Yesu. Mwana mama mmoja alikwenda kwa wazazi wake juu ya mashitaka ya mume wake. Kazi ni nyingi nifanyazo nyumbani, sina usigelo wala msaidizi, na hata maji ninayachota mbali, kiuno na mgongo, sasa ugonjwa wangu. Hata nguo haninunuli, navaa kafa Ulaya, mazishi Tanzania. Na siku moja alinikabako, akanichuna makonzi, akanikongoli, ananitesa, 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 ananitesa. Wazazi wangu na mimi nimekuja kujibu shitaka la mke wangu. Akikuaga na kwenda sokoni tangia asubuhi hadi jua linazama. Akikuaga na kwenda kwao, kumbe kule kwao ana spea tairi. Ukimuonya na kufyolea, anapaza sauti kama ambulensi. Amenichosha, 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 amenichosha. Watoto wetu sasa tumesikia malalamiko yote ya pande zote mbili. Kama wazazi wa pande zote mbili tutawasaidia, tutamaliza. Kama wazazi tunakushauri, mume mpende mkeo, ni amri ya Bwana Yesu. Kama wazazi tunakushauri, mke mtii mumeo, ni amri ya Bwana Yesu. Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia. Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia.
Amri hii ya Bwana Yesu ya mume kumpenda mkewe na mke kumtii mumewe haina maana kuwa mwanandoa yeyote anaweza kuichezea ndoa na kupaka matope mwili wa Kristo kama anavyopenda yeye, na hatimaye jina la Yesu kutukanwa, eti kwa sababu madikteta wa kiroho wamesema mpaka mmoja afe. Kutokana na uwezo wa Biblia inavyoweza kujijibu yenyewe, lolote linaweza kutokea, kusuka ama kunyoa. Wakati Paulo na Sila waliposokwa gerezani, ilikuwepo amri kwamba mtu hataweza kutoka gerezani isipokuwa kwa amri tu ya mkuu wa gereza atakapotoa ruhusa. Lakini kwa sababu Yesu yuko juu ya sheria zote, alivunja amri ya mkuu wa gereza, akafungua milango ya gereza na Paulo na Sila wakatoka gerezani. Mkuu wa gereza alishikwa na mshangao, hakujua kuwa ni Yesu aliyefungua mlango wa gereza. Aliishia kuwafukuza kazi askari waliokuwa wanalinda zamu. Usichezee ndoa yako na kuchafua mwili wa Kristo. Yesu ni mwisho wa sheria zote za ndoa na anazo funguo zote za magereza ya ndoa. Anaweza kufungua gereza lolote la ndoa na kukuacha huru kuoa au kuolewa. Na Akawaacha hoi makocha wa ndoa wanaosema haiwezekani mpaka mmoja afe. Hivi unasubiri mpaka mmoja afe na ukimwi? Sishangai, maana wapo wahudumu wa maandiko na pia wapo wahudumu wa Agano Jipya.
Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia. Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia. Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia. Mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, mwiteni Yesu, atawasaidia.